Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kabla ya kuanza muhadhara wetu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yatupasa, yatulazimu na ni ungwana kuwashukuru kwanza wale waliokuwa ni sababu ya kupatikana jambo kama hili. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awahifadhi na awahifadhie, Mwenyezi Mungu awalinde na awalindie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama walivyompambia mambo yake. Mwenyezi Mungu awakundulie katika mambo yao. Na nyinyi mliohudhuria, Mwenyezi Mungu awahudhurishe kwa hawa waliofanyiwa. Haya yote yaliofanyiwa yamefanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna lengo, hakuna shabaha, hakuna makusudiwa ila ni kumdifai Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imma kwa wanafunzi wake au kwa wazazi wake au kwa wake zake. Hakuna lengo lingine. Na nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahifadhi nyinyi, ahifadhie wazazi wenu, awahifadhie wake zenu, ahifadhie watoto wenu. Kadhalika tumwekeleni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu. Tufe hatuna deni la mtu. Tufe tuna radhi za wazee wetu. Tufe tuna radhi za mtume wetu. Tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Nisisahau serikali yetu kwa kutupenda sisi haswa Waislamu, tukaweza kufanya mambo yetu bila tatizo, bila tashwishi, bila kupelekwa mbio. Mwenyezi Mungu ahifadhi. Na kila itakia uzuri serikali Mwenyezi Mungu naye ampe mazuri, na wale wasioitakia baya Mwenyezi Mungu amuondoshe kwa ule ubaya wake au utakao. Hatungeweza kama ulikuwa hakuna amani tukatoka kwetu tukaja. Alhamdulillah, ni alama ya kuwa serikali mzuri, uendeshaji mzuri, upelekeshaji mzuri, ingawa hakuna pasipotokea na matatizo, lakini sengine matatizo huwa si Uislamu. Kama katika Uislamu kuna Waislamu wakorofi. Sasa tatizo si Uislamu, tatizo ni Waislamu. Na kwenye serikali hakukosekani matatizo, lakini pengine tatizo si serikali, ni wafanyikazi wa serikali. Nikawapa mfano mmoja tu. Sisi, mimi mara nyingi huja usiku, mashallah huja vizuri, lakini mara hii polisi wa njiani wametusumbua sana, na napenda ujumbe huu wafikie wahusika. Walikuwa wakitufanyia upekuzi, utafikiri gari yetu imeandikwa gari ya ubebaji miraa marungi. Kila sehemu wakituteremsha pekua. Mwisho mwenzangu amemwambia hebu fungua na mdomo muangalie kala marungi au hakula mirungi. Akhi, si kila ketio Kenya ula marungi. Lao angejua mimi namna ninavyoyalani hayo marungi, wangenisindikiza na gari ya serikali kwa kunipongeza. Si haki namna hii. Ona sasa kama hao polisi walioyafanya. Mwingine atasema ndio serikali ya Tanzania, lakini mimi nayajua, nimesafiri sana, nikajua sio serikali inaofanya haya, bali ni wao hawa wafanyikazi wa serikali wanataka kuharibia jina serikali, wanataka kuiharibia jina idara la polisi. Tosha wewe nukta roadblock moja mmeshapekuliwa tosha, lakini wewe utafikiri safari ya miraji kila uwingu unasimamishwa unaulizwa. Lakini alhamdulillah mwisho tumefika salama. Haya yote ni katika sabili dawa. Ma anti illa subu'in damiti wa fi sabilillahi Ma laqiti, chochote utakachopata katika njia ya Mwenyezi Mungu lazima ukivumilie, lazima ukifurahie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Taif akapigwa mawe. Sisi alhamdulillah tumefungulishwa mabegi tu, hatukupigwa hata makofi. Ndugu zangu, mada yangu ni nyepesi sana. Kwa nini ikawa nyepesi? Kwa sababu waliokuwa mbele yangu walikuwa, sitaki kusema hivyo, lakini ni zile gari za kusafisha zimeondosha ule utata wote, hakubakisha. Alokuja Sheikh Nuruddin kaeleza fadhila za maswahaba na wake za Mtume ndio mbora kushinda maswahaba. Kadhalika mwalimu wangu Sheikh Mziwanda, Mungu amhifadhi, Mungu amlinde na waliotangulia wote. Manake leo mashallah kila anayekuja haswa alioanza kwenye swala nilitamani apewe muda wote auzungumze. Natamani hii mada ifanywe mada iwe mutakamila, lakini iwe na mzungumzaji kama yeye. Kwa hiyo kwa ufupi iwe ni yeye. Mashallah ameizungumza, sijawahi kuisikia ikizungumzwa namna hii. Mwenyezi Mungu atuhifadhie. Ikiwa tumeelewa fadhila za maswahaba, itakuwa ni rahisi kuelewa wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata hujui ushike wapi unapopaona ntamu zaidi, lakini nataka niwaambie kitu hichi. Peponi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia sisi, idha sa'altumul janna, mkiomba pepo, fas'alul firdausal a'la. Usiseme tu Mungu nitie nasi peponi. Omba ukiingia peponi uingie kwenye firdausi. Kwa nini? Maana yake si kuwa firdausi, Maana yake ukiomba kuingia peponi sema, e Mola nitie na mimi peponi pamoja na yeye, amini. Yani tamani uingie peponi ukae na mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innani fiha, mimi niko kwenye hiyo firdausi. Sasa na wewe ukiomba, omba uingie hapo niliyoko mimi, kama wewe wapenda kukaa na Mtume. Maanake kuna wengine wakija mtaani kutakodisha nyumba, uliza wanakaa hapa nani? Sheikh Mziwanda. Nyumba za mashekhe sitoziweza mimi. Ha, wewe usifurahi ngapo unakaa na shekhe, utasikia mawaidha, utasikia maneno mazuri. Yeye hataki kuwa karibu na watu wa Mungu. Baba, hapo kama kukaa karibu na msikiti, ufai kuwasha nyimbo. Si alhamdulillah. Kuna watu waogopa kukaa karibu na misikitini, basi wakakae makaburini huko. Waambiwa anayependa kuswali upenda kukaa karibu na wapi? Na mgonjwa apenda kukaa karibu na wapi? Na apenda kufa kakae karibu na makaburi. Tukifahamu hii nukta ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia sisi tunapoomba kuingia peponi tuombe tuombe kwenye pepo gani? Al-Firdaus al-A'la. Kwa nini? Kwa sababu yeye atakuwa hapo. Tupo hapa. Sasa ni nani atakayekuwa na mtume hapo? Si Fatima. Hapo atakapokukaa. Fatima atakuweko kwenye eneo hilo la mtume, lakini sipo anapokaa mtume. Tufahamiane. Unaweza kusema mimi na mtoto wangu wa kiume kaoa, tunakaa nyumba moja, lakini hamukai chumba kimoja. Sawa, wampenda sana ule mtoto wako, lakini ukioa utakaa naye chumba kimoja? Uchache utakaa naye nyumba moja, lakini si chumba kimoja. Lakini mkeo, hakuna mwenye akili asema mimi na mke wangu tutakaa nyumba moja, kila mmoja chumba chake. Atakwambia huyo si mkeo huyo. Yaani waweza wewe ukasifia, jamanini, ataka watu hapo wapende wake zao kama ninavyopenda mimi. Mimi mke wake zangu kila mmoja akaa chumba chake na mimi nakaa chumba changu peke yangu. Tukwambia wewe ndio hufai basi. Sasa ikutoshe, hakuna, unajua maana hakuna? Hakuna. Yaani lao tukitaka kuchambua bora ni nani, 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 ni Fatima. Sawa? Tutakubaliana hapa Fatima. Haya, Fatima.
Lakini huko peponi yule mke ambaye kwamba wewe waweza kusema huyu ni wa mwisho ndio atakaa na mtume, sio Fatma atakaye kukaa na mtume. Je, wako watu viumbe bora baada ya Mtume Muhammad SAW kama mitume? Wako? Wako viumbe? Hakuna sahaba yoyote aweza kufika daraja ya mtume. Walam takun nubuwatun muktasaba wala raqa fil ula a'la aqaba au wala raqa fi rutba a'la aqaba, kama alivyosema mwenye Jawharatu Tauhid. Haiwezekani mtu kupanda daraja likawa wali akasema hili limekuwa wali sasa limeanza kuwa kijitume tume sasa. Atabaki kule kwenye uwali awe bwana wa mawali, lakini hafikii daraja ya utume. Hao mitume watakuwa pepo watakaokuwa wao, lakini hawawezi kuweko mahala watakaokuwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wake za Mtume wameipata vipi hii daraja hii? Kwa ajili wao wameolewa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbali tukiangalia hawa wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam waitwa zaujatun nabii, wake za Mtume. Kwetu sisi twawaita ummahatul mu'minin, mama wa mitume, mama wa waumini. Na usishangae sasa ukisikia mtu amekuja anashambulia, kwa sababu siku zote usishangae asokuwa Muislamu kushambulia Uislamu, ni mahala pake, lakini shangaa Muislamu kuushambulia Uislamu. Ha, we Muislamu gani ushambulia Uislamu? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa mamama aliposema katika Qur'ani, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume ana haki zaidi kuliko nafsi yangu na nafsi yako. Yani ikiwa kuna jambo ni lako, kitu chako, yani mtume ana haki ya kitu changu kukushinda wewe. Kitu chochote mtume ana haki nacho ila mke wangu. Haya masala ya kisharia. Lakini kitu chochote, yani mimi binti yangu si mimi ndo nafaa kumwozesha, lakini mtume ni wali wa binti yangu zaidi kunishinda mimi. Yani mimi siwezi kupinga binti yangu mtume kamuozesha, kasema mimi nimekataa. Shekhe yote mimi naweza kukataa, lakini mtume akishakuozesha hakuna kuulizwa, ya Rasulullah, umemwambia Izudini? Wala haitotokea. Lakini wako najua watu waweza kufanya hayo. Manake kuna watu wawazungumza wazazi wake mtume kwa kuwakosea heshima. Kuna na watu wawazungumzia wake za mtume kwa kuwavundia heshima. Je, wewe amemheshimu mtume? Wajua ukinitukania mimi, ukinitukania mke wangu, we usiseme mimi sikukutukana, lakini wewe ni mke wako tu. Sengine afadhali unitukane mimi kama kunitukania mke wangu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje? Shahidu man mata duna irdhihi. Unakufa ni shahidi ukiwa mtu atakuvunjia heshima mke wako ukapambana naye, unakufa shahidi. Mke ni uchungu jamanini. Mke ni uchungu. We angalia cha ajabu, utakuta mtu ana meli akamweka meneja anaisimamia, ana ndege kadhaa kadhaa akamweka meneja. Ushawasikia kuna mtu ana meneja wa kusimamia wake zake? Mwambie huyu meneja wa mke wangu. Kampuni mamali mamilioni ya mabilioni ya madola kampuni, lakini akawa mwenyewe hata haendi, akwambia mimi hata sendi kazini, nina meneja wangu nimemweka tu kule anasimamia viwanda. Mke wako nani anasimamia? Ah, subutu, mke wangu nasimamia mwenyewe. Mke uchungu. Lakini ikiwa hawa wake zetu ni uchungu, je, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe una imani kiasi gani uweze kukosea heshima ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Au wewe wapata faida gani ukiwazungumza vibaya wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nipe ile faida na tija. Lipi ambalo kwamba ukizungumza ubaya na ukosefu wa heshima na ukosefu wa adabu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu litakuwa limerekebishika? Lipi ambalo kwamba limeharibika kwa ajili hajazungumzwa mke wa Mtume vibaya ndio tukizungumza litakuwa sawa?
Wajua saa nyingine waweza kuzungumza jambo kwamba bwana, tusipoelewa hivi litaeleweka makosa na watu wataingia motoni kwa kuelewa fulani ni kadhaa. Ikiwa leo aso wajua wake za, kuna Waislamu wengi hawajui wake za Mtume, na tutawaambia makafiri. Sasa ikiwa hamjui mwenyewe, asipojua kosa lake, yani huku jamanini, huu ndio ukweli, tustirianeni hapa. Lao tukainusha na mikono, mwambie fulani, hebu inua mkono, hantajia wake za Mtume, utanipa kazi hapa. Utaanza Fatima, Ruqayya, utawaozesha watoto wake. Ikiwa ambaye hawajui wake za Mtume, lakini yuwafanya ibada yake, yuwaswali sawa sawa, hali haramu, hadhulumu, atakwenda peponi. Hai, sasa huyo hajui. Je, ikiwa hajui makosa yake? Min babi aula. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha. Wajua kuna Waislamu hawajui hata makosa ya Firauni nini, au hamwamini hilo? Mimi naviomba vyombo vya habari siku moja watembee waulize Waislamu, wewe wajua Firauni alikosea nini? Hajui. Kuna wengine hata ukimuuliza Ibilisi kosa lake lipi, akwambia alitolewa peponi. Kwa nini? Hajui. Sasa hajui kosa la Ibilisi na si makosa. Wewe atakajue kosa la wake za mitume? Hebu wewe tukisabu nani wewe? Badala angalau kueleza watu wajue uzuri na uhodari na utaratibu wa wake za mtume namna walivyoishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe hapo hutaki. Wewe wataka kazi yako ni kuelezea makosa tu. Hii ni sumu mbaya, hii ni sumu hatari. Na huku wao hawaelewi huyo anayozungumzia wake za mtume makosa kwamba yeye anamzungumza mtume kimakosa. Wajua, mimi si mwalimu. Pole rafiki yangu, ndo mwalimu Mziwanda. Haingiliki akilini ukisema wanafunzi wa Sheikh Mziwanda hawana heshima, kisha unene mashallah, lakini Sheikh Mziwanda bomba. Kukosa heshima kwa wanafunzi wangu ndio kukosa heshima kwa nani? Kwa mimi mwalimu, si wewe, mimi. Ukinitukania wanafunzi wangu ndio umenitukana nani? Mimi. Utake usitake, usinitumilie mantiki na balagha ukasema yeye mashallah mzuri, lakini wanafunzi wake hawana. Basi usiwadhifie kwangu mimi, sema wanafunzi hawa hawana adabu. Lakini ukisema wanafunzi wa fulani, ile idhafa ima huleta tashrif au huleta tahqir, ima humfanya ule mwalimu aliodhifiwa akainuka cheo au ule mwalimu aliodhifiwa akaanguka cheo. Kwa hiyo ndio kukawekwa leo ili watu wawe na tanabui, wasione masala lazima tuwafafanulie watu. Wafafanulie nini? Kipi cha muhimu ambacho kimefichamana ukikieleza sasa huyu katika swala atapata khushui kwa sababu amejua mke wa mtume ana makosa kadhaa. Okay, la ilaha illallah. Na wewe hujataja hata mema ya hoyo aliyoyafanya. Ummahatul mu'minin. Sasa Mwenyezi Mungu akatwambia annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, kisha wa ummahatuhu wa azwajuhu wa azwajuhu, na hao wake za mtume, ummahatuhum ni mama wa waumini. Sikilize, si mama wa Waislamu. Qalatil arabu amanna, wale wa mabadui walikuja wakasema hata na sisi waumini. Qurani kawaambia he, imani si hivyo, nyi wana imani kazi rahisi. Qul lam tu'minu, bado hamjakuwa na imani, walakin qulu aslamna. Kwa nini? Walamma yadkhulul iman fi qulubikum, imani bado haijaingia katika nyoyo zenu. Si mchezo imani mpaka ingia hapo moyoni. Wewe umekosa wa kuwachukia, wewe umewakosa wa kuwakosoa, ila walokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na utakuta ajabu watu hawa hawajawahi kuelezea makosa walotajwa ndani ya walotajwa makosa yao ndani ya Qur'ani, hawataji.
Wale waliotajwa makosa yao ndani ya Qur'ani huoni wakiweka mihadhara. Wale ambao makosa yao hakuna kwenye Qur'ani, hakuna kwenye hadithi, ila hadithi za kuzua au watafute tawili kama nitakavyokuja kuelezea hapa. Mimi sijui muda wangu ni muda gani? Dakika 5. Alhamdulillah. Ummahatuhum ni mamama zao. Tumekuwa na kaida kuelezea, kutoa taarifa. Hapa tumesikia taarifa ya sahaba ni nani, mama ni nani. Lakini utamsikia mtu kwambia mamangu huyu, amaanisha nini akisema mamangu? Mama ni nani? Kwenye fikihi ukwambia al-ummu man waladatka au waladat man waladak au waladatka, kila alokuzaa wewe au ilokuwa ni sababu ya wewe kuzaliwa, huyo ndo astahiki kuitwa mama. Lakini wa kwanza bila shaka atakuwa ni yule alokuzaa wewe. Au al-ummu man waladatka au waladat man waladatka, yani mamake mama ni mamako pia. Al-ummu man waladatka au waladat man waladatka. Yeye hakunizaa mimi, lakini amemzaa mamangu mimi, mamake mamako ni mamako. Hii ndio taarifa ambayo kwamba wao wanaileta. Lakini katika ummahatul mu'minina hawa haikubaliani sema hakunizaa mimi wala hakumzaa alonizaa mimi. Ummahatul mu'minin taarifa yao wakaiweka hasa ni kila aliolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakatofautiana katika mambo mawili, alimuingilia au hakumuingilia. Kuna wengine wakasema hata kama hakumuingilia, kwa sababu leo sisi kifikihi, babangu akifunga ndoa na mwanamke yoyote tayari ashakuwa mamangu. Mimi nikifunga ndoa na mwanamke yoyote, nimefunga tu ndoa, watoto wangu khalas, huyo hawafai kumuoa. Lakini mimi watoto wa huyu nilofunga naye ndoa hawajakuwa watoto wangu mpaka mama ni muonje au anionje, tuonjane kwa ufupi. Lakini naweza kufunga ndoa na jimama, nikija nyumbani ukaona vijana vyake vimekuja, uncle uncle, ah mama, kumbe una watoto wazuri, samani nitakioa hichi sasa. Kifikihi, ukimuoa mama hawi yule binti yake ni haramu kwako wewe mpaka ulale naye. Sijui umejua, kama hujui kulala naye tuache wenyewe. Ulale naye ule mama. Ukishakulala naye unajua maana kulala naye. Kama hujui nakwambia subiri, kuna wakati utajua maana kulala na mke nini. Lakini ukimwoa msichana, ukimwoa mtoto, man akada ala albinti haruma alayhi ummu. Mimi nikioa mwanamke yoyote, mujarradi wa kuwa nimesema qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahri almadhkur, au hata nsitaje mahari, mama yake ashakuwa ni mama yangu, yani mama mkwe, mujarradi wa kumuoa tu huyu binti. Lakini ukioa mama, binti hawi. Na kwa nini? Kwa sababu kuonesha mama alivyokuwa strong.